Evans Wainaina mwenye umri wa miaka 51 alipogunduliwa ana ugonjwa wa kifua kikuu uliomponza mapafu yake, akasalia kwenye kiti hiki kwa miaka 6.
Sasa walikuwa wanatibu, mara ya kwanza kwenda walisema ni TB. TB nikakunywa dawa hiyo dozi yote ikaisha, lakini bado sikusikia nafuu, iliendelea kuwa worse. Wakati dawa ziliisha, nilienda tena hospitali ingine ikabadilika, na huku nipima wakasema ni TB, haikuisha, imerudi. Mpaka sasa wakati nilienda kupigwa x-ray ndio ilionekana hizi lungs zimecollapse, ndio nilijipata nikiwa kwa hii hali.
Mamake mwenye umri wa miaka 71 akiwa hawezi hata kutembea, pia akiwa na kifua kikuu, ugonjwa wa baridi yabisi yani arthritis na jeraha kiunoni. Japo wanaishi kwenye boma moja, wawili hawa huwasiliana tu kwa njia ya simu, ikizingatiwa wote hawawezi kutembea.
Anatumia oxygen 24 hours day and night, hakuna wakati atatoka hapo.
Simulizi yake ni ile ya miujiza. Tulizungumza na Daktari Juma Bwika wa hospitali ya Aga Khan ambaye ni naibu profesa na mtaalamu wa matibabu ya mifupa kuhusu uwezekano wa kupata figo la kupandikiza.
So you need an organ from a dead person, so you need a dead donor. So for instance, a heart transplant or most of the lung transplantations require you harvest the organs from a dead person. There are legal challenges because we don't have the legal framework to allow us to do this organ transplant.
Kwa familia yake Evans, kizungumkuti kikubwa ni gharama ya juu ya nguvu za umeme. Wao hulazimika kulipa shilingi 15,000 kila mwezi kwa gharama hiyo. Hivi sasa wanakabiliwa na deni la shilingi 130,000 ambalo hivi karibuni huweza likawanyima huduma za umeme kutoka kwa kampuni ya Kenya Power.
Sasa hiyo machine inatumia stima. Wakati stima inapotea, tuko na ile oxygen ya mitungi kubwa, na hiyo tunaendea mpaka industry area, na hiyo kubwa tunauziwa 45. Nikiwa sina pesa ya kujaza hiyo ya 45, stima ipotee, naenda na tule tungine tudogo ya 15, na hiyo ya 15 ni ya masaa 2 tu. Hii kubwa ndio inatumika kama masaa 22, sababu 24 hours.
Kunapokosekana umeme, familia hiyo hulazimika kugharimika shilingi 4,500 kupata mtungi wa oksijeni. Suluhu la pekee sasa likiwa kupata mitambo ya sola kuzalisha umeme kupitia miale ya jua au jenereta ili kuwapa afueni.
Challenges ni mingi sana, kama tuseme wakati naenda hospitali, hiyo ndio challenge ile kubwa sana wakati naenda clinic. Juu inabidi sasa nitafute gari personal, hiyo ni taxi ya kutoka hapa mpaka huko. Naendaga na hizi mitungi dogo. Hii mitungi dogo unajua watu hata kwa matatu hawezi kubali. Sasa naenda na hizi gari dogo. Hiyo ni challenge moja kubwa sana.
Kusaidia familia hii, waweza piga simu kwa nambari 0718691913. Grace Mutango, K24 Wikendi.